Na mtazamaji, mwanamke mmoja katika kaunti ya Embu ana majonzi tele kufuatia kifo cha mtoto wake siku 4 zilizopita kutokana na madai ya uzembe wa matibabu katika hospitali ya Embu awamu ya 5. Claire Nyambura mwenye umri wa miaka 23 anailaumu hospitali hiyo kwa kifo cha mwanawe malaika wake siku ya Jumamosi Desemba 16 ambaye alizaliwa kabla ya miezi 9 kwa kukosa kumhudumia wakati alipokuwa akihisi uchungu wa uzazi. Nyambura anadai kuwa alisababishiwa maumivu hayo mpaka akajifungua kabla wakati ufaao, licha ya hospitali hiyo kugundua kuwa mwanawe hangezaliwa kawaida ila angetoka miguu kabla ya kichwa. Alice Diana na taarifa zaidi.
Claire Nyambura anasema alijifungua mwenyewe kwani juhudi zake za kumsihi muuguzi amsaidie ziliambulia patupu, kwani muuguzi huyo alitumia muda mwingi kuvalia sare zake za kazi na kuandaa vifaa vya kazi. Alisema kichwa cha mtoto kilikwama kwa muda wa dakika 4 na baada ya kujifungua hakulia, na alipomuuliza muuguzi aliambiwa hakukuwa na kitu cha ajabu kuhusu hali hiyo.
Niliteseka for about 1 hour hapo. Later sasa nikasikia mtoto anatoka. Nikaita daktari akaniambia enda bed. Nikaenda bed. Mtoto akatoka, kichwa ilikuwa imebaki. Nikamuita, alikuwa tu hapo. Namwambia mtoto ndo huyo. Namwambia nisaidie mtoto tumtoe tu, kichwa imebaki. Hiyo time ndo anavaa gloves, ndo anatafuta makasi, ndo anavaa hiyo gown asichafuke. Namwambia mtoe tu, mtoto atakufa. Nikajaribu nijisaidie, akaniambia sio kazi yako, achana na yeye.
Mama huyo aliendelea kusimulia kuwa baada ya dakika chache mtoto wake alianza kugeuka rangi ya samawati, na alipouliza aliambiwa kuwa mtoto hakuwa na oksijeni ya kutosha kwenye ubongo na kwa hivyo watamweka kwenye oksijeni.
Later akamtoa after 5 minutes na kulia. Nikamuuliza kama mtoto ako sawa, akaniambia mtoto ana shida. Wakampeleka hapo kwa oxygen, wakaanza kumwekea oxygen. Nikaenda hapo nikakuta mtoto miguu zake ni blue, nikamuuliza kwa nini mguu wa mtoto ni blue? Akaniambia oxygen haikuwa inafika kwa kichwa. Muuliza sasa itakuwaje? Akaniambia hakuna shida, lakini hii ni 50-50.
Kulingana naye, mtoto huyo angeweza kuishi licha ya kuzaliwa kabla ya wakati wake akiwa na wiki 32, kwani alikuwa amefikia kiwango cha uzito kinachohitajika. Masaibu ya Nyambura hayakuishia hapo, kwani hospitali hiyo inadaiwa kudinda kumwachilia kwenda nyumbani na kukatalia mwili wa mwanawe, huku faili yake ikidaiwa kupotea kwa njia isiyoeleweka. Kulingana naye, faili yake hospitali ilipatikana jioni hiyo, ila usimamizi wa hospitali hiyo haukuweza kumpata daktari ambaye angemwandikia barua ya kumruhusu kutoka hospitalini na kuwa bima yake ya afya NHIF ilikuwa na tashwishwi.
Uliza mtoto wako aje? Akaniambia hakuna kila wangefanya. Nikauliza sasa shida ya mtoto ilikuwa gani? Akaniambia huyo mtoto hata ange survive angekuwa na shida mingi juu alizaliwa na complications. Nikauliza complications gani? Wakaniambia juu mtoto hakulia akizaliwa angepatwa na cerebral palsy. Walinipiga picha wao wenyewe, walikuwa wanajua mtoto ni breech, walinifanyia VE, walikuwa wanajua mtoto bado ni breech na bado wakaniinduce. Okay. Bado wakaniacha nikajifungua peke yangu without any help. Na walijua definitely they are professionals, wanajua what can happen after that. Yeah, mimi naona ni negligence.
Katibu wa kaunti ya Embu Amururia aliahidi kuanzisha uchunguzi kuhusu madai hayo na kwamba hatua zitachukuliwa dhidi ya yeyote atakayepatikana na hatia. Alice Diana, Dira ya Hope TV.